Ukiniuliza shida msingi ya Azam FC, ni swali gumu sana ambalo karibu kila mtu anajiuliza hivyo na linaweza lisipate majibu hata kwa Azam wenyewe. Lakini jibu jepesi ambalo naweza nikakupa ambalo ni fupi sana, kwenye nchi ambayo kuna Simba na Yanga, pengine hata angekuja Man City angesumbuka sana.
Aha.
Kwenye nchi ambayo kwenye ligi yake kuna Simba na Yanga, pengine hata angekuja Man City angesumbuka sana kuchukua ubingwa. Azam FC yupo kwenye nchi ya Simba na Yanga. Sijui utanielewaje, lakini kwa ufupi tu, yani kwa ufupi tu ni ngumu sana Azam FC kuwa bingwa kwenye nchi ya Simba na Yanga, ama kwenye ligi ambayo Simba na Yanga bado wapo na wapo active.
Ndo nasubiri kukuelewa hapa.
Ni ngumu sana kwake. Kuhusu wachezaji, kwamba na wachezaji wa namna gani, ni wachezaji wa daraja la juu tu lenye ubora mkubwa. Una mchezaji ambaye ni kama Sheku Sidibe ambaye sasa hivi hayupo, lakini alikuwa anaitwa national team ya Senegal, si ndio? Razak Tande Balora alikuwa anaitwa timu ya taifa ya Ghana. Una Mudathir Yahya ambaye kwako alikuwa anakaa bench, ameenda Young Africans, ni mchezaji wa kikosi cha kwanza na ni miongoni mwa watu wanaoisaidia timu. Maanake kuna quality ambayo ilikuwa inakaa bench, sijui ushanifahamu.
Ndiyo.
Umeenda labda tuseme umeenda kwa Sure Boy. Alivyokuwa Azam alikuwa anapata usumbufu hapa na pale, kaa bench na vitu vingine, lakini baadaye akaja akaingia kwenye kikosi cha kwanza. Waliwatoa wachezaji wale kina Erasto Nyoni watano, wakaenda Simba, wakaipa ubingwa Simba ambao hawakufanikiwa sana na Azam zaidi ya ule ubingwa mmoja. Sijui ushanifahamu. So ukiniuliza shida ya Azam iko wapi kwenye level ya wachezaji, hapana. Kwa sababu wachezaji hao wakienda timu nyingine wanafanya vizuri tu na wanapata matokeo ya ushindi.
Na wanapata matokeo.